Leo. Na pili, tumesema kwamba zile gharama na hasara zitakazotokeza kwa sababu ya vitendo vya polisi, basi hatutashtaki serikali ya Kenya, tutashtaki kila polisi kwa jina lake. Ule ambaye atatekeleza illegal order, sisi tunamshtaki Jumatatu kwa jina lake na atalipa kutoka kwa mshahara wake. Tumesema kwamba kwa sababu hakuna court order ama karatasi ya kuzuia, hawa Wakenya wana haki ya kuingia pale. Pale kuna kuku, pale kuna ng'ombe, pale kuna nyumba ya pasta, pale kuna nini. Sijui kama pia watazuia watu kuingia kufanya mambo yao. Kama ni kanisa, wakae kwa kanisa. Hili sio kanisa, hili lango sio la kanisa, ni lango la ala. Kuna manyumba za kulala. Kama wanazuia watu wanaoenda kununua kuku
Yeah.
kuna shamba la kulima. Je, kuna amri ya serikali ya kuzuia watu uhuru wa kuingia ndani? Ndio tutajua. Kwa hivyo, na tumewaambia wazi wazi, iwapo watajaribu kuzuia dini kusambazwa, pasta atafanyia dini hata chini ya miti, atafanyia dini, atafanya madhabahu. Kwa hivyo hayo ndio tumekuja kuelezea ulimwengu kwamba ni mara ya kwanza katika historia ya Kenya kanisa kufungwa la Kikristo, na ni persecution kumtafuta Pastor Ezekiel. Cliff atasema mawili kabla hatujaingia.
Right ya kuombewa ama kuomba mahali atakapo. Ikiwa mahali ambapo pametengwa ili hii mambo yaweze kuendelea, kanisa na kila kitu yamefungwa, haimaanishi kuwa mambo haya hayawezi endelea. Wao askari wamekuja mapema, mbona wamekimbia, wamefunga gate. Gate hii ina mambo mengi sana. Hii gate ndio pia pahali material za kujenga hapa zinaingilia. Wafanyikazi wote wanaingilia hapa. Watu wanafanya kwa mahoteli hapa ndani wanaingilia. Wenye mabenki pia wanaingilia hapa hivi. Wenye kwenda kuweka pesa kwa zile ATM na kila kitu wanaingilia hapa. Kila mtu, hata sisi mawakili tunaingilia hapa. Kuzuia hii gate kwanza
Ni makosa.
ni makosa makubwa sana, kwa sababu hata ile oda ambayo walikuwa wanasema ya kufunga kanisa, oda ya kufunga kanisa hailetwi na mdomo.
Exactly.
Kanisa huwa haifungwi na mdomo, kwa sababu mdomo ungekuwa kifuli tungekuwa shafunga vitu vingi sana.
Thank you. Exactly.
Tumefika hapa asubuhi na tumemweleza bwana OCPD na yuko hapa nyuma. Wapi karatasi ama oda yoyote ambayo uko nayo mkononi ya kuonyesha kuwa hapa hivi leo hakuna shughuli inaendelea? Yeye mwenyewe anatuuliza wapi yenu ya kufungua, tumwambie hapajafungwa. Hatuwezi kuja kufungua mahali ambapo hapajafungwa. Masimu zao wanapiga, wameendelea kushughulika nini na nini, lakini leo tumesema hivi, hasara yote ya leo ni kwa wao. Rights za mtu, individual rights, fundamental rights za kuomba, za kukutana.